Najivunia.
Wewe ni nani na kwa nini nipo hapa?
Mimi ni jicho lako na kuzunguka popote ulipo, na hapa ndio chimbuko ya nguvu zako. Kwa hiyo kuwa na amani.
Jicho langu?
Ni kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kuikamilisha kazi kwa wakati? Kwa hiyo karibu sana, utapewa adhabu yako hapa kwa muda mchache, ili uendelee kujifunza na uwe makini katika kuzifanya kazi zako.
Pole sana dada yangu.
Wewe ni nani na nimefika fikaje hapa? Mara mwisho nakumbuka nilikuwa natoka Kikoba.
Mimi ni mtoto mwema. Nimekusaidia kukutoa kwenye mikono ya mtu mbaya.
Mikono ya mtu mbaya? Wewe. Haya, mbona tunashtuana tena jamani sasa hivi? Eh? Umekuja huku umekuja unanishtua nashtuka mwili mzima. Haya, umetoka wapi huko? Alafu wewe utakuja uniue wewe. Utakuja uniue. Mimi sipendi habari hizo bwana.
Mimi naweza kwenda.
Hapana. Naomba tuondoke yote. Kwa sababu anaweza kurudi na kunizuru.
Hiyo bangili itakusaidia. Hata atakapokuona atakimbia.
Kiberenge.
Wamewezaje kuondoka hapa wakati mimi ndio niliowaleta hapa eh? Na huo uwezo hawana, hawawezi kuondoka bila ridhaa yangu hapa kuondoka. Kwa nini waondoke? Wamefanya upuuzi wao kisha ndo wameondoka hapa eh? Najua nimefanya tena makosa, lakini kwa sasa sipo tayari kupokea adhabu yoyote ya kipuuzi ya ujinga. Mimi sipo tayari kuja huko mnakohitaji mimi nije. Acheni ujinga nyinyi. Mimi siwezi kuja huko mnakohitaji mimi nije na adhabu zenu za kipuuzi. Kumbe ni wewe, ulizani utanitisha au utaniogopesha. Mimi ndo mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndio mimi. Acha ujinga wewe.
Wewe rudi hapa kabla sijakata makalio yako. Unaonekana umechanganyikiwa kabla hata ya adhabu yako. Unahitajika na mkuu haraka iwezekanavyo.
Unahitajika na mkuu haraka iwezekanavyo.
Karibu sana ewe binti jasiri, chaguo letu, tunajivunia.
Wewe ni nani na kwa nini nipo hapa?
Mimi ni jicho lako na kuzunguka popote ulipo, na hapa ndio chimbuko ya nguvu zako. Kwa hiyo kuwa na amani.
Jicho langu? Kwa nini mkanichagua mimi?
Tumekuchagua wewe kwa sababu mama yako alikuwa anasaidia watu kama wewe.
Mama yangu?
Ndiyo.
Tangia nimekuwa mkubwa sijawahi kumwona mama yangu hata siku moja. Labda atakuwepo huku. Naomba mnionyeshe au nikae naye huku huku kabisa.
Hapana, mama yako alishatoweka.
Kwa sababu gani?
Mama yako alienda kumsaidia mtoto aliyekuwa anakaribia kufa. Kwa bahati mbaya akapata athari akapotelea huko huko.
Nionyeshe basi picha yake.
Huyu ndiye alikuwa mama yako. Pole sana. Na lengo la kukuita huku ni kwamba hivi karibuni tunataka kukuongezea nguvu, hivyo kuwa tayari kuzipokea.
Wewe mshenzi, sasa chagua moja, tukuondolee nguvu zako zote, ubaki kama kapuku ambaye hana mbele wala nyuma, ama unapanda kwenye hichi chombo uende ukatumikia adhabu yako. Tumeshachoka kufanywa watoto na wewe kila siku. Una sekunde chache za kufikiria. Fanya upesi, chagua chaguo moja kati ya hayo tuliokupa. Harakisha, hatuna muda wa kupoteza. Kama ilivyokuwa kawaida yangu kuwakaribisha wale wote waliofanya makosa katika kigoda cha adhabu, ili waje wapate haki yao ya msingi kulingana na makosa yao walioyafanya, kwa sababu juu yako wakuu wamekasirika sana kuona kila ukikaribia kuwapa chakula chao, ukikaribia kuwapa kile wanachostahiki, unafeli na unashindwa. Sasa unahitajika upate adhabu kwa sababu wewe haujifunzi, kila siku unafeli, unashindwa, na sijui ni kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kuikamilisha kazi kwa wakati. Kwa hiyo karibu sana, utapewa adhabu yako hapa kwa muda mchache, ili uendelee kujifunza na uwe makini katika kuzifanya kazi zako. Wewe endelea, pata adhabu hapa, na mimi nipo hapa na kusimamia, nikikukandamiza na kukufinya na kukugandamiza kwa adhabu kali, upate kujifunza. Wakuu wamekasirishwa na hawapendi kabisa. Wewe endelea, pata adhabu hapa, na mimi nipo hapa na kusimamia, nikikukandamiza na kukufinya na kukugandamiza kwa adhabu kali, ili upate kujifunza. Wakuu wamekasirishwa na hawapendi kabisa.